How are you?
Very well, Thank you very much.
All good. Nice to see you. Thank you very much. Thanks for coming.
Good to be here.
Hello,
Your Excellency. How are you? Pleasure.
Pleasure to meet you, Your Excellency.
My government is committed to continuing our role to provide a conducive and friendly environment for private investment and business opportunities. We are looking forward to hosting and partnering with you to invest in Zanzibar now. Karibuni sana.
To see you again, Mr. President. Mr. Abu Issa, Chairman of Abu Issa Holdings, Mr. Nabil Abu Issa, Vice Chairman of Abu Issa Holdings.
Tourism is the biggest economic sector in Zanzibar, contributing about close to 30% of the GDP.
30%.
30%. So it is the biggest economically, and it contributes more than 80% of the foreign currency that we are getting.
Yes.
So we would want to make the tourism sector bigger because we are very much reliant on beach tourism right now. The
Resorts and the beach, yeah.
resorts, yes, and but we have an opportunity to do conference tourism and exhibition tourism, conference and exhibition. But we also have an opportunity to do heritage tourism because we have very good history there.
Of course.
Yeah, yes.
But our company is strong in as a travel agency, big hotels, cruises, and stuff like that. That's in a nutshell what we do. Yeah. The total staff of the company, retail and others, is about 4,000 people. We had expansion in the region. We had in Saudi Arabia, in UAE and Bahrain.
The other area is that, as you said, you are partnering with a number of companies, but you can partner with companies. Tumekuja hapa Qatar Doha kushiriki katika mkutano huu muhimu sana, mkutano wa tatu wa uchumi wa Qatar, na marais kadhaa wapo hapa akiwemo rais wetu wa Zanzibar. Wawekezaji kutoka Qatar wako tayari kuja Zanzibar kwa ajili ya uwekezaji wa maeneo mengi ikiwemo ujenzi wa nyumba hizi za fahari na nyumba za kibiashara. Lakini pia katika mazungumzo hayo ambayo tulizungumza nao tuliweza kutoa kwa mukhtasari zile fursa ambazo zipo Zanzibar za uwekezaji, hasa kwa kuzingatia sera yetu hii ya uchumi blue. Kwa hiyo masuala ya utalii, masuala ya visiwa vidogo, ukodishwaji wake na vitu kama hivyo ambavyo wamevifurahia.
So for anyone investing in Zanzibar and in Tanzania, you won't pay import duty for your capital goods.
Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na serikali ya Zanzibar ya Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi imetambua kwamba uwekezaji ni nyenzo mojawapo ya kuleta maendeleo. Wawekezaji wanaleta mitaji kwenye nchi, wawekezaji wanaleta ajira, wawekezaji wanasaidia kupatikana kwa maendeleo kwa teknolojia na ukuaji wa uchumi. Na ili kusaidia kuvutia wawekezaji ni muhimu kama nchi tuweze kulinda mitaji yao, na namna ya kulinda mitaji yao ni kutoa vivutio. Kivutio kikubwa ambacho tunatoa kwa wawekezaji hawa ni kwamba wanapoleta bidhaa za mitaji hawalipi ushuru pale bandarini, na hili ni mwekezaji wa Tanzania, mwekezaji wa nje ananufaika nalo pia.
بدخل معكم واحدة بس يخلص.